Jambo mzee.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani baba yangu?
Naitwa Kitoko Nyamsimba Bozo.
Kitoko na Msimba Bozo. Oh, sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Simba Lambere, ni mtangazaji wa Kivu Live. Kama tunavyotuona katika tembea tembea zetu, hichi ni kipindi cha wagonjwa. Tuko natembelea wagonjwa, wale wagonjwa ambao wana magonjwa sugu, yale magonjwa ambayo yameshakawa zaidi na wale ambao wasiojiweza. Tuliwahi kupita hapa tuli ya kwanza kuangalia, tukakuta ulikuwa umelala, tukasema haina budi tukirudia mara ya pili tena kuongea na wewe mzee wetu. Ni miaka mingapi sasa unasumbuliwa na magonjwa ya macho?
Magonjwa ya macho yalinianza ningali msomo la pili li kubwa, niseme na miaka mingi sana, ulikuwa karibu mwaka wa 1982.
Na katika hiyo miaka 1982 wazazi waliwahi kukimbilia kwenye hospital na wewe mwenyewe ushawahi kutembea tembea mpaka leo na bado hujafanyikiwa?
Ndiyo, tangia hapo kwanza nilikuwa niko shuleni, basi usumbufu kakuja hivyo, kichwa kuuma sana, ndio ulikuwa mwanzo. Nikaamua kuacha shule. Lakini niliacha shule, basi kakuwa wazazi, mwanaume na mwanamke walikuwa shatengana, mwanaume akakuwa anaigamia upande wake kwa wengine mke wake. Sasa basi na mimi nikaona wapi mzee hanishughulikii kimatibabu, nikaamua kuikaa. Basi tukakosa vile tunatengana na mzee akaenda sehemu zake huko, mimi nikabaki na mimi sehemu yangu. Basi nikakoma koma hivyo, niko na shughulika shughulika, ananiletea hizi dawa za kienyeji na weka weka. Basi ilifika mpaka wakati nilioa huyu mke wangu. Kufika kumuoa, ikabidi huku Kiliba kukaja waganga wa kwanza, walikuja kumsaada ya hii kanisa ya CEPAC, waliletwa na mtoto wa Ruigita ule Espoir Ruigita.
Espoir Ruigita.
Basi nikatoka, nilikuwa niko huku Makalemi huku, nikaenda pale wakanipima. Badala ya kunipima akasema, "Aya bwana, sisi hata kupasua kwa kufanya upasuaji ni shida, ni usumbufu ya haya magonjwa yako, kumbe tutakupa tu miwani basi akukusaidia kusoma." Akanipaga miwani, nikaenda na ile miwani. Miwani kanisaidia kama mwaka mmoja, kufika wa pili wapi, sioni tena hata kuona. Basi nikaikaa sasa hivyo hapa tena. Mwaka jana, huyu mwaka jana nilikuwa Burundi. Burundi wananipima wanasema, ni magonjwa cataract ndio tunaona, lakini kuna ingine magonjwa yenye hayatakubali hata upasuaji. Kama tutakupasua tupasue cataract tu. Basi nipasue hivyo. Wakanipasua kwa daktari wanamuita Leopold pembeni ya Binagana, na makaratasi yote niko navyo humu ndani. Nikaja wakaniambia tena urudie mwezi wa 12. Nikarudi kufanya control, akaniambia baba, wewe tunakusaidia tu kusema kama uwe tu unazunguka zunguka pale kwako, lakini wewe hakuna tena pa kutembea, hautasoma, hautafanya kazi yoyote. Basi akanipa tu madawa na hizo dawa zinaisha huyu mwezi wa pili huyu. Ndio mpaka hivyo nikabasi basi nikae tu hivyo, Mungu mwenyewe sisi ndio atayajua gisi atavyoamua mwenyewe.
Na riski ya nyumbani unapambana nao kivipi na wakati wewe ni baba wa familia?
Ndio matatizo ya hiyo sasa, riski ya nyumbani hivyo naniona kama wakati mtu atoki hiyo riski itakuwaje? Inakuwa ni huyu mama jitupe tupe huko, akipata kitu tukisamvu ndo analeta, basi ndio hivyo tu mimi naishi.
Na una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Mimi hivi na umri wa miaka 62.
Una watoto wangapi?
Na watoto wane.
Watoto wanne. Na wangapi ndio wameshaeneza umri kabisa wa kujitafutia na wangapi wa bado wanasoma?
Wanasoma umoja na watatu, ndio hivyo tu, wana hivyo hivyo tu hivyo, wako ukweni kwao kwenye wanaolewa nao ni hivyo hivyo tu, wanahangaika hangaika, kwa tuko na umoja hapa hivi.
Sasa mzee, tunashukuru sana kwa dakika zako mbili tatu kuongea na sisi na kutukaribisha kwako. Tumefurahi, tumekaribiwa vizuri, tumepewa maji, tumekunywa, tunashukuru jamani. Mzee unamuona hivyo kama anaona, lakini mzee ni kipofu, aone.
Kabisa, macho yake haioni mbali zaidi ya hapa hapa. Mzee anaomba japo kidogo msaada kidogo wa kumsaidia dawa. Vile vile mke wake ndio hivyo ameshakuwa umri umekwenda. Sasa hana mtu ambaye anampambania huyu mzee. Na yeye mwenyewe hajiwezi. Sasa ile kidogo kinaweza kisaidia familia. Unaona bado angana watoto wadogo, wajukuu wote wako hapo. Inaweza ikasaidia sana. Mnasikia moyo peke umri yake inakwenda. Na karibu yangu hapa nina mwingine mgonjwa, maana leo ni kipindi cha wagonjwa. Na mwingine mgonjwa. Sijui kaka unajitambulisha nani?
Jina naitwa Mkunde.
Mkunde. Mkunde nani?
Mkunde Watachoka.
Mkunde Watachoka. Na wewe nini hasa inakusumbua sana mzee wangu?
Mimi hivi inanisumbua ni kifua. Ugonjwa TB.
Tuberculosis.
Ndiyo.
Ushawahi kufika hospital wakakupatia dawa?
Ndiyo, nilipopimiwa vipimo na niko kunywa dawa.
Na uko nakunywa dawa.
Ndiyo.
Tutegemee kesho yake unaweza kuwa kwa vizuri.
Mungu akusaidie.
Asante sana. Naona yani hivyo hapa ni mgonjwa wa kifua kikuu kinamsumbua sana tena sana. Sasa hatuna nini cha kusema jamani, mnasikia wenyewe wanakunywa dawa, labda changamoto yake labda ni chakula. Mtu hawezi kunywa dawa bila chakula. Maana leo ni kipindi chetu cha wagonjwa, tunapita pita kidogo na nauliza wagonjwa wetu wako vipi?
Ndio.
Ndio, asante sana.